Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.
Aprili 26, 2026, hali imechafuka mtandaoni. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameibua mjadala mzito baada ya kutumia neno moja tu, NGUCHIRO, lakini limegeuka gumzo la taifa. Je, nini hasa kimetokea? Inadaiwa kuwa namba binafsi ya Msigwa ilisambazwa mitandaoni, huku baadhi ya watu wakihamasishwa kumtumia ujumbe mkali. Akiwa kwenye presha hiyo, Msigwa alijibu kupitia Instagram akilaani tukio hilo na kusema ni uvunjaji wa sheria. Lakini kilichowasha moto zaidi ni matumizi ya neno hilo lililochukuliwa na wengi kama kejeli. Hapo ndipo mambo yalipochukua mwelekeo mpya. Makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche hakukaa kimya. Kwa sauti kali alijibu waziwazi, hii ni lugha ya kudhalilisha wananchi. Heche alisisitiza kuwa viongozi wanapaswa kuwa mfano wa heshima, akionya kuwa maneno kama hayo yanaweza kuvunja kabisa imani ya wananchi kwa serikali yao. Lakini si hilo tu. Katika kauli yake, Heche aliunganisha sakata hili na maisha halisi ya Watanzania, akigusia ukosefu wa ajira, changamoto za maji, barabara mbovu, elimu duni, hadi madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Akaonya, kauli za namna hii zinaweza kuongeza hasira na kuharibu mahusiano kati ya wananchi na viongozi. Sasa swali kubwa ni hili: je, hii ilikuwa ni hasira ya muda mfupi tu au ni dalili ya tatizo kubwa kwenye mawasiliano ya viongozi? Wachambuzi wanasema katika zama hizi za mitandao ya kijamii, neno moja linaweza kubadili kila kitu: taswira ya serikali, imani ya wananchi na hata mwelekeo wa mjadala wa kitaifa. Mpaka sasa serikali haijatoa ufafanuzi rasmi zaidi, lakini mjadala unaendelea kulipuka mtandaoni. Wengine wanamtetea Msigwa, wengine wanamkosoa vikali. Wewe unasemaje? Je, NGUCHIRO ilikuwa kauli ya kawaida au ilivuka mipaka? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa habari kali kama hii. Kila sekunde ina maana.